Lisha umma wa Tanzania juu ya yale ambayo yatajiri mwezi huu Novemba mwaka wa 2020. Kila mwaka mwezi Novemba huwa ni mwaka wa ufanyikaji wa pimaji na mitihani ya kitaifa katika taifa letu. Huwa tuna upimaji wa kitaifa wa darasa la nne ambao kwa mwezi huu utaanza tarehe 25 na tarehe 26, siku mbili ndio utakuwa unafanyika mwezi huu, na utafanyika katika jumla ya shule za msingi 17,812, na upimaji huu utafanyika Tanzania bara. Lakini pia tutakuwa na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, na utafanyika kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 20 Novemba mwaka 2020. Upimaji wa kidato cha pili kwa lugha nyingine utaanza kesho hadi tarehe 20 Novemba mwaka 2020, na utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 4948 zilizoko Tanzania bara. Lakini vile vile tutakuwa na mtihani wa kidato cha nne na maarifa. Mtihani huo utaanza tarehe 23 mwezi Novemba na utaendelea hadi Desemba tarehe 11 mwaka 2020. Na mtihani huu wa kidato cha nne utafanyika katika jumla ya vituo vya mitihani 6,727. Kwa hiyo unaweza ukaona mwezi huu wa Novemba ni mwezi muhimu sana kwa uendeshaji wa pimaji na mitihani ya kitaifa katika taifa letu. Na hii itaendelea hadi, kama nilivyosema, mtihani wa kidato cha nne utaendelea hadi tarehe 11 Desemba. Na kama mnavyofahamu kuna dhana hizi tofauti mbili kati ya pimaji za kitaifa na mtihani wa kitaifa. Pimaji za kitaifa ambazo zinafanyika kwa maana ya darasa la nne na ngazi ya kidato cha pili hulenga kupima maendeleo ya watoto wetu wakati wakiendelea na mafunzo yao. Kwa darasa la nne wako kwenye mafunzo ya shule za msingi, miaka 7 za shule za msingi. Kwa hiyo wakifika hapa katikati darasa la nne, upimaji unafanyika kwao ili kujua maendeleo yao yanaenda namna gani na jinsi gani walimu wetu wafanye kuboresha zaidi ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wetu. Ndivyo ilivyo kwa kidato cha pili. Kama mnavyofahamu, wanapewa pimaji hizi kidato cha pili ili kupima kuona maendeleo yao, stadi zao, maarifa yao waliyopata kwa miaka hii miwili, ili kuwasaidia walimu kufahamu pengine ni wapi changamoto zipo na zifanyike na kipi kifanyike kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa mada mbalimbali, kuwawezesha watoto wanapoendelea kidato cha tatu cha nne wawe wazuri zaidi. Tukiangalia watahiniwa hawa wa darasa la nne, jumla ya wanafunzi 1,825,679 ndio wamesajiliwa kufanya upimaji huo wa darasa la nne kwa mwaka huu wa 2020. Na kati yao wavulana wako 909,068 ambao ni sawa na asilimia 49.8, na wasichana wapo 916,611 ambao ni sawa na asilimia 50.2. Katika upimaji huu wa darasa la nne wapo pia watahiniwa wenye mahitaji maalumu 4329, ambapo kati yao 780 ni wenye uono hafifu, 103 wasioona, lakini tunao pia 1025 wenye ulemavu wa kusikia na 2421 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Mwaka 2019 idadi ya watahiniwa waliofanya upimaji huu walikuwa 1,783,638, na hivyo lipo ongezeko la jumla ya watahiniwa 42,041 sawa na asilimia 2.30 kwa mwaka wa 2020 ukilinganisha na mwaka wa 2019. Kwa upande wa watahiniwa tarajiwa wa kidato cha pili, tunao jumla ya watahiniwa 646,148 ndio wamesajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2020. Kati yao wavulana wako 301,831 sawa na asilimia 46.71 na wasichana wako 344,317 sawa na asilimia 53.29. Aidha, wapo watahiniwa wenye mahitaji maalumu 731 na kati yao 406 ni wenye uono hafifu, 55 ni wasioona, watatu wenye ulemavu wa kusikia na 267 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Mwaka wa 2019 idadi ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa kufanya upimaji huu walikuwa 609,502, hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 36,645 sawa na asilimia 5.7 kwa mwaka huu wa 2020 ukilinganisha na mwaka wa 2019. Kwa upande wa watahiniwa wa kidato cha nne, tunao jumla ya watahiniwa 490,103 wamesajiliwa kufanya mtihani huu wa kidato cha nne mwaka wa 2020, ambapo kati yao watahiniwa wa shule wako 448,164 na watahiniwa wa kujitegemea wako 41,939. Kati ya watahiniwa wa shule 448,164 waliosajiliwa, wavulana wako 213,553 na ni sawa na asilimia 47.7, na wasichana wako 234,611 ambao ni sawa na asilimia 52.3. Hapo aidha, wapo pia watahiniwa wenye mahitaji maalum 893 na kati yao 425 ni wenye uono hafifu, 60 ni wasioona, 186 wenye ulemavu wa kusikia na 222 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Mwaka wa 2019 idadi ya watahiniwa wa shule waliokuwa wamesajiliwa walikuwa 485,866 na hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 13,663 sawa na asilimia 2.7 kwa mwaka huu wa 2020 ukilinganisha na mwaka wa 2019. Kati ya watahiniwa wa kujitegemea 41,939 waliosajiliwa, wavulana ni 18,180 118 na ni sawa na asilimia 43.2, na wasichana wako 23,821 ambao ni sawa na asilimia 56.79. Aidha, watahiniwa wa kujitegemea wenye mahitaji maalum wapo 11, ambapo wenye uono hafifu ni 7, wasioona 4. Na mwaka 2019 idadi ya watahiniwa wa kujitegemea walikuwa 52,814. Tutakuwa pia na mtihani wa maarifa. Mtihani huu wa maarifa watahiniwa 9,426 wamesajiliwa kufanya mtihani huo kwa mwaka huu wa 2020, ambapo wavulana ni 4,147 sawa na asilimia 44, na tunao wavulana vile vile wasichana wako 5,279 sawa na asilimia 56. Mwaka uliotangulia 2019 idadi ya watahiniwa wa mtihani wa maarifa walikuwa 12,984. Ndugu wanahabari, kwa ujumla tuseme maandalizi Ya mitihani na pimaji hizi za kitaifa kwa mwezi huu Novemba na Disemba yameshakamilika, na hii ni pamoja na maandalizi ya uchapaji wa mitihani yenyewe, vifaa vyote vya mitihani, vijitabu vya kujibia mitihani pamoja na usambazaji wake, na sasa hivi viko katika halmashauri zote nchini na tayari kufanyika pimaji na mitihani hiyo kuanzia kesho. Upimaji huu wa kitaifa wa darasa la nne pamoja na pimaji hizi za kitaifa za kidato cha pili na mitihani hii tunayoizungumzia ya kidato cha nne na maarifa ni muhimu sana. Kwa darasa la nne, pimaji hutuwezesha kujua kiwango cha wanafunzi jinsi walivyomudu stadi za juu za maarifa ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Na kwa upande wa upimaji wa kidato cha pili ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa kuwa inaweza kupima umahiri wa wanafunzi wetu katika maarifa na stadi mbalimbali walizozipata katika kipindi cha miaka 2 ya masomo yao ya sekondari. Na matokeo ya upimaji wa darasa la nne na kidato cha pili ndiyo husababisha kubainisha maeneo yanayohitaji kufanyika marekebisho na maboresho katika ufundishaji na ujifunzaji wa walimu wetu na kwa wanafunzi wetu shuleni. Mtihani wa kidato cha nne ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla kwa kuwa unapima umahiri wa wanafunzi katika yale yote waliojifunza katika kipindi cha miaka 4 ya masomo yao ya sekondari. Aidha.